Mfanyie wema jirani yako, utakuwa ni muumini uliyekamilika. Yote ambaye haishi vyema na jirani yake, basi aelewe kwamba huyo sifa ya uumini bado haijakamilika. Ukitaka kukamilika kwa imani yako, basi ishi vyema na jirani zako, na vile vile pendelea kwa watu yale ambayo unayopenda wewe. Utakuwa ni Muislamu uliyekamilika Uislamu wako, kwa maana ya kwamba kama utakuwa hupendelei kheri kwa wenzio, hupendelei mambo mema kwa wenzio, basi wewe Uislamu wako una mashaka. Hivyo usifanye wingi wa kucheka, kwa maana ya kwamba usiwe kana kwamba wewe ndio kichekesho kwa kuwachekesha watu au kuwa wewe mwenyewe ndio unachekacheka, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni mtu mwenye kutabasamu na wala sio kucheka kwa masauti kama wanavyocheka watu hivi sasa. Mtu mwingine utamsikia mtaa wa pili huko akicheka, basi wewe huku unajua fulani huyo anacheka. Hii haitakiwi.
Yaani hapo pia nakumbuka kitu kimoja kwamba baadhi ya mitaa ndio hiyo unayosema, yaani kuna baadhi ya watu ili ujue wanaumwa au wamesafiri au ni kwamba vicheko hauvisikii, lakini kama wapo pale nyumbani na hawajasafiri, wapo wazima, vicheko utavisikia.
Naam.
Ndio majumba yetu yalivyo.
Basi basi ndio hivyo kwamba tusifanye wingi wa vicheko.
Ehe.
Kwa hali hiyo basi tunachotakiwa kwamba kama ni kucheka basi kule kutabasamu, kama alivyokuwa akifanya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
جمال الوجود بذكر الإله، وتصفو الحياة بنور هدى. جمال الوجود.